우리는 지금 그 홍콩 현장을 보고 있습니다.
Sasa hivi tunaliangalia shamba la Bwana la Hong Kong.
우리의 행위 중에 제일 중요한 게 예배입니다.
Kati ya matendo yetu, kitendo cha muhimu zaidi ni ibada.
예배에 실패하는 사람은 인생 실패합니다.
Wanaofeli kwenye ibada wanafeli kwenye maisha yao.
여러분 예배에 성공하고 예배에서 모든 걸 찾아내는 축복 누리시기를 주의 이름으로 축복합니다.
Jina la Bwana ninyi mshinde ibada zenu zote na mambo yote mtafute katika ibada.
오늘은 어떤 언약을 잡고 봐야 되겠습니까?
Leo tunapaswa kamata agano gani na kwenda nalo?
갑작스럽게 지금 모세가 사망을 하고 여호수아가 지도자가 됐습니다.
Sasa hivi kwa ghafla Musa amefariki, amebaki Yoshua kama kiongozi.
시대 변화가 일어나기 시작하는 겁니다.
Mabadiliko yanaanza kutokea kwenye msimu.
이제 가나안 땅으로 가야 되는데 새로운 세대가 태어난 거예요.
Lazima waingie Kanaani sasa hivi, kizazi kipya kimezaliwa.
약 한 40년, 45년 지나면서 1세대들은 사망하고 2세들이 주로 이제 이루게 된 겁니다.
Mara baada ya miaka 40, 45, kizazi cha kwanza kimefariki chote, kizazi kipya kinatokea.
서론에서 먼저 하나님이 이렇게 말씀하시는
Kwenye utangulizi Mungu anasema hivi.
거예요. 4절에 보니까 이 길은 한 번도 가보지 않은 길이다.
Mstari wa 4 anasema hii ni njia ambayo hamjawahi kuiendea hata mara moja.
사실은 우리는 지금 2025년을 처음 가는 길이죠.
Kiukweli mwaka wa 2025 ni mwaka na njia tunaendea kwa mara ya kwanza.
그런데 엄청난 것을 명령을 했어요.
Lakini Mungu anaamuru mambo makubwa hapa.
제일 첫 번째 명령인데 불가능한 것을 얘기하셨어요.
Hii ni amri ya kwanza kabisa na amuru kwenye mambo yasiyowezekanika kabisa.
요단을 건너라.
Vukeni Yordani.
자, 어떻습니까?
Unafikiriaje?
불가능에 도전하란 말인데 요단을 건너라.
Maana yake ni kutia changamoto kwenye vitu ambavyo haviwezekaniki. Vukeni mto Yordani.
근데 우리 이걸 굳게 잡아야 될 언약입니다.
Hili ni agano sisi kulikamata kwa nguvu vizuri.
불가능에 도전하라.
Tia changamoto kwenye kisichowezekanika.
요단을 어떻게 건넙니까? 아이도 아직 건너라는 겁니다.
Unawezaje kuvuka mto Yordani? Unaambiwa wavuke.
그러면서 3절과 6절에 중요한 말씀을 주셨어요.
Mstari wa 3 na wa 6 kwa maneno ya muhimu hapa Mungu anaongea.
뭐라고 했습니까?
Anasemaje?
언약궤를 따라가라.
Fuateni sanduku la agano.
언약궤를 맨 제사장이 앞서가라.
Jambo la kwanza, makuhani watangulie na sanduku la agano.
백성들은 언약궤를 따라가라.
Alafu watu wafuate nyuma ya sanduku la agano.
거기에는 생명을 주신 만나도 있고요. 생명을 주신 말씀도 있고 거기에는 아론의 쌍난 지팡이도 있습니다.
Kwa sababu huko ndani kuna maana ya uzima, neno la Mungu la uzima na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka.
그걸 따라가라.
Fuateni sanduku hilo la agano.
여러분에게 가장 중요한 답을 먼저 주신 겁니다. 언약궤 따라가라.
Kufuata sanduku la agano ni kupewa majibu ya muhimu ya kwanza kwenu.
주일날 무슨 예배를 드려야 되느냐? 말씀 흐름을 확인해야 돼요.
Jumapili mnapaswa kuabudu ibada gani? Kuhakiki mkondo wa neno la Mungu, sivyo?
그렇죠? 그게 주일날 하는 겁니다.
Hilo jambo linafanyika Jumapili.
그거 하면 무조건 응답합니다.
Ukifanya kitu hicho lazima majibu yanakujia tu.
말씀은 살아 움직이기 때문에 말씀 흐름을 확인합니다.
Somo la Mungu liko hali linafanya kazi, lazima uhakiki mkondo wa neno la Mungu.
나의 기도 흐름을 예배를 통해서 찾는 겁니다.
Lazima nitafute mkondo wa maombi yangu kupitia ibada.
나의 전도 흐름을 반드시 예배 통해서 찾아요.
Lazima nitafute mkondo wa uinjilisti wangu kupitia ibada. Lazima
내 현장의 영적 흐름을 반드시 찾아요.
nitafute mkondo wa kiroho yangu, shamba la Bwana. Lazima nitafute.
찾아내는 겁니다. 하는 게 아니요. 찾아내는 겁니다.
Sio kufanya, lazima nitafute.
세계 복음화를 했으니까 한 나라를 놓고 흐름을 찾는 기도가 시작돼야 되는 거예요.
Kwa tumesema mwisho wa dunia tafute taifa moja na kuanza kufanya mkondo wa uinjilishaji wa dunia.
지금 이 이스라엘 백성들은 가나안 땅으로 가는 그 언약을 잡아.
Sasa hivi wana wa Israeli wamekamata agano hili la kuingia Kanaani.
예, 더 중요한 건 차세대입니다.
Cha muhimu zaidi ni kizazi kinachokuja.
준비해서 들어가라는 겁니다.
Wanaambiwa wajiandae ndipo waingie huko.
하나님의 주신 거 언약 잡고 들어가라는 겁니다.
Kukamata kitu ambacho Mungu ametupatia agano alafu kuingia huko.
대부분의 신자들이 이걸 안 가지고 가기 때문에 세상 나가서 일단 어려움부터 당합니다.
Asilimia kubwa ya wanaoamini hawaendi na kitu hichi kwanza, wanaenda kwenye ulimwengu wanakutwa na magumu.
반드시 찾아야 돼요.
Ni lazima kutafuta kitu hichi.
오늘 예배를 통해서 이 5가지 흐름과요. 그 다음 여러분 영적인 힘을 얻어야 되는 거지. 이거 모르면 세상 어떻게 살리려고 하는 거야? 못 살리는 겁니다.
Leo kupitia ibada mfahamu mikondo mitano alafu mpate nguvu za kiroho muweze kuokoa ulimwengu. Mtawezaje kuokoa ulimwengu bila nguvu za kiroho?
이 영적인 힘은 눈에 안 보이기 때문에 다른 사람이 뺏어가지 못합니다.
Nguvu za kiroho hizi kwa macho hazionikaniki, ndio maana mtu mwingine hawezi kuchukua kwenu.
짐승 수준 되는 사람들은 필요가 없는 겁니다.
Wale ambao wana viwango vya wanyama watu hawahitaji nguvu hizo.
우리 인간은 영적 존재이기 때문에 이 하나님의 능력이 필요합니다.
Mwanadamu kwa sababu ni kiumbe cha kiroho anahitaji nguvu za kiroho.
그래야 세상을 살립니다.
Kwa maana hiyo anaweza kuokoa huu ulimwengu.
여러분이 이 능력이 있어야 홍콩을 살립니다.
Lazima ninyi muwe na nguvu hizi, mtaweza kuokoa Hong Kong.
굳게 오늘 붙잡으세요.
Kamateni vizuri kwa nguvu kitu hicho.
세 가지 흐름에서 두 가지 더 있죠. 한 나라, 한 지역, 다섯 개 흐름입니다.
Kwenye mikondo mitano kuna taifa moja na eneo moja kwenye mikondo mitano.
그래서 언약궤를 따라가라.
Fuata sanduku la agano.
자, 그런데 언약궤를 따라가는데 요단을 먼저 건너라는 거예요.
Lakini kwenye kufuata sanduku la agano naambiwa wavuke kwanza mto Yordani.
요단을 건너야 되는 절대 이유 세 가지.
Sababu tatu kamilifu za kuvuka mto Yordani.
그 이유를 알아야 되겠죠? 그걸 붙잡는 겁니다.
Lazima tufahamu sababu, tukamate vitu hivi.
요단에 기적을 일으키겠다고 약속하셨어요.
Mungu alishaahidi kwamba atafanya muujiza kwenye kuvuka mto Yordani.
요단의 기적으로 하나님의 능력을 체험해요.
Pata uzoefu wa nguvu na uwezo wa Mungu kupitia muujiza wa Yordani.
불가능에 도전해서 하나님의 능력을 체험해요.
Tia changamoto kwenye yasiyowezekanika, alafu pata uzoefu wa uwezo wa Mungu.
오늘 5절에 기이한 일을 행하리라.
Mstari wa 5 anasema atafanya mambo ya ajabu.
그러니까 생각지 못한 기이한 일을 행하리라.
Mambo ya ajabu usiyofikiria atayafanya.
홍콩과 아시아와 세계 여러분에게 주시는 약속입니다.
Hii ni ahadi ambayo Mungu anawapa Hong Kong, Asia na ulimwengu wote.
도대체 어떤 능력 말입니까?
Huu ni uwezo gani?
언약궤 따라가라면 하나님께서 죽게 되었을 때 죽지 않도록 만나와 메추라기를 주시고
Kufuata sanduku la agano wakati wafika kwenye hali ya kufa, Mungu aliwapa mana na wale kware hawakufa.
그게 그 안에 들어있어요.
Haya mambo yalikuwa ndani ya sanduku la agano.
그리고 따라가라.
Kufuata kitu hicho, pateni uzoefu wa uweza.
능력 체험해라.
Si hivyo tu.
그뿐만 아닙니다. 하나님의 말씀 예배가 얼마만큼 중요하냐. 레위 막대기에 땅에 꽂는다 싹이 났어요. 그렇죠?
Neno la Mungu, ibada ni ya muhimu sana. Ile fimbo ya Walawi iliyochomekwa ardhini ikaleta machipukizi.
그건 레위가 아니고 막대기가 아닙니다. 뭐죠?
Na wala sio fimbo wala Walawi ni kitu gani hichi?
레위 지파가 예배 인도하잖아요. 예배할 때 기적 같은 생명이 일어나게 될 것이다.
Walawi si uongoze ibada. Wakati wa ibada mambo kama ya kimiujiza huwa yanatokea wakati wa ibada, maana yake ni hiyo.
그러면서 뭡니까? 이 언약궤 따라가.
Alafu nini? Fuateni hilo agano.
더 중요한 건 뭡니까?
Cha muhimu zaidi hapo ni nini?
양의 피 바르는 날.
Siku walipopaka damu ya mwana kondoo waliweza kukombolewa.
해방돼 나왔어. 더 중요한 거, 우리의 배경은 보좌입니다.
Cha muhimu zaidi, background yetu ni kiti cha enzi cha Mungu.
수장절이지요.
Ni siku ya mavuno.
광야길 가는 동안에 하나님의 능력이 너와 함께 할 것이다.
Kipindi watakapokwenda jangwani nitakuwa nanyi kwa uwezo wangu.
오순절.
Siku kuu ya Pentekoste.
이걸 체험하라는 겁니다.
Kupata uzoefu wa vitu hivyo.
기이한 일을 행할 거니까 요단의 기적을 가지고 하나님 능력 체험해라.
Sababu mtafanya mambo ya ajabu kupitia tukio la Yordani, mpate uzoefu wa uwezo wa Mungu.
굳게 잡아야 돼.
Kamateni vizuri kitu hicho.
두 번째입니다.
Kitu cha pili,
요단의 기적으로 언약을 확인해라.
hakikisheni agano kupitia muujiza wa Yordani, sivyo?
그렇죠? 7절에 모세와 함께 있었던 일을 알게 하리라.
Mstari wa 7 anasema nitawajulisha mambo ambayo nilifanya nilipokuwa pamoja na Musa.
언약을 확인해라.
Hakikisheni agano, maana yake niyo, si ndio?
그렇죠? 우리 가야 되는데 언약을 확인해.
Tunapaswa kwenda, lakini lazima tuhakiki agano.
이 언약은 그냥 언약이 아닙니다.
Hili agano sio tu agano la kawaida.
호렙산에서 모세가 기도하고 있을 때 하나님이 말씀합니다.
Mungu alimwambia Musa alipokuwa akiomba kwenye mlima wa Horebu,
내 백성을 데리고 가라.
wachukue watu wangu
피제사 드리러 가라.
mkatoe dhabihu ya damu.
내 백성을 이제 해방시킬 테니까 데리고.
Wachukue watu wangu, sababu nakwenda kuwaweka huru sasa,
능한 손으로 너와 함께 하겠다.
nami nitakuwa nao kwa mkono wangu wenye uweza, si ndio?
그렇죠? 나는 여호와니.
Mimi ndimi Bwana.
그 약속이 지금 이루어지는 가는 과정이요.
Sasa hivi ni hatua za kwenda kwenye kutimiliza kwa ahadi, kuhakiki kitu hicho.
그거 확인하라. 7절에 모세와 함께 있었던 일 알게 하리라.
Mstari wa 7, nitakujulisha mambo ambayo nilifanya nilipokuwa pamoja na Musa.
모세가 이 언약을 잡고 지팡이 하나 잡고 가는데 여러분 아시다시피 10가지 기적이
Musa kukamata agano hili na kwenda na fimbo moja, mnafahamu ile miujiza 10 inatokea.
애굽의 모든 흑암을 닦고
Mamlaka yote ya giza kule Misri yalivunjwa.
그리고는 막바로 홍해로 데려갔다.
Alafu moja kwa moja Mungu anawaongoza bahari ya Shamu.
그걸 이번에 체험해라. 요단을 건너면서.
Kipindi hicho wakati wanavuka mto Yordani wapate uzoefu huo.
이 세대들이 모르니까 체험시키라.
Kwa sababu kizazi hiki kilikuwa kijui kipate uzoefu huu.
확인해라는 거야.
Wawe na uhakika.
모세가 있었던 그거 확인해라.
Hakika kwamba mambo yalitokea wakati nipo na Musa.
분명히 하나님이 모세에게 홍해 쪽으로 가라고 했어요.
Ni hakika kabisa Mungu alimuongoza Musa aelekee bahari ya Shamu.
모세에게 확신 줬어요. 건너게 하겠다고 했어요.
Na Musa aliongea kwa hakika kwamba lazima watavuka bahari ya Shamu,
모든 애굽 사람은 거기서 장례식 하겠다.
na nitawazika watu wote wa Misri kule baharini.
그걸 다시 지금 리마인드 시키는데 요단을
Sasa hivi anakumbusha kitu hichi, anawavusha mto Yordani.
굉장히 중요하죠.
Ni kitu cha muhimu sana hichi.
여러분이 하나님의 능력을 체험하고 그 말씀을 정확히 확인해야 돼요.
Ninyi mpate uzoefu neno la Mungu, afu neno la Mungu hilo muweze kulikamata vizuri.
그러면 응답은 정확하게 옵니다.
Kwa hiyo majibu yatakuja kwa usahihi.
5천 종족 정확하게 세계복음화 될 겁니다.
Uinjilishaji kwa makabila 5,000 utatokea kwa usahihi kabisa.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu,
요단의 기적으로 일곱 족속 쫓아낼 증거를 주겠다고 말씀하셨어요.
nitawapa shuhuda kwa muujiza wa Yordani wa kuenda kuyafukuza makabila 7.
10절에 그렇게.
Mstari wa 10 anasema hivyo.
그러니까 증거를 붙잡아라.
Ndio maana kamata shuhuda.
언약도 확인해야 되지만 이제는 확실한 증거를 붙잡아라.
Ingawa lazima tuhakike, ingawa lazima sasa hivi tukamate shuhuda ambazo ni kamilifu.
말씀의 증거를.
Shuhuda za neno la Mungu.
세 가지 잡아야 됩니다.
Vitu vitatu vya kukamata.
하나님 주신 내게 주신 말씀의 증거를.
Ushuhuda wa neno la Mungu ambalo amenipatia mimi.
이 말씀의 성취를.
Utimilifu wa neno hili la Mungu.
더 중요한 거, 이 말씀은 일곱 족속에게 전달됩니다.
Cha muhimu zaidi, neno la Mungu litakwenda kuwafikia wale makabila 7.
끝난 싸움.
Ni vita ambayo imekwisha tayari.
여러분에게 어려움 온 것처럼 보이지만 그 어려움을 이기면 흑암 세력이 무너집니다.
Mnaweza kuona kama magumu yamejaa, lakini mkishinda hayo magumu, mamlaka ya giza yanakwenda kuanguka, sivyo?
그렇죠? 여러분은 잠깐 힘든 것처럼 보이지만은 하나님의 능력을 듣고 사탄은 결박되기 시작.
Kwa muda mfupi ni kama mnaiona kuna magumu, lakini shetani akisikia mambo haya anakwenda kufungwa.
있었던 어려움이 싹 다 증거돼서 나중에 가나안 땅에 있는 일곱 족속 이름이 다 나오잖아요. 10절에 이 사람들이 벌벌 떨어.
Magumu yote waliokuwa nayo yanakuwa shuhuda kwa wakati wanaingia kule Kanaani, yale makabila 7 yalitetemeka.
싸울 것도 없어요.
Hata kuna jambo la kupambana.
아예 막 간담이 녹아버려.
Maini yao yaliyeyuka.
정신을 잃었다고 돼 있어요.
Biblia inasema walipoteza fahamu zao, sivyo?
그렇죠? 여호수아서 2장에 그 라합이 보고할 때 아예 정신을 잃었다.
Wakati Rahabu anatoa ripoti yake, Yoshua sura ya 2 anasema walipoteza fahamu.
간하고 담낭이 녹았다면 그럼 못 걷는데요.
Jamani, kuyeyuka kwa maini ya watu na kibofu hawezi kutembea.
걸을 수가 없어요. 이 놀라운 소식을 듣고
Kwa kusikia habari za kushangaza.
여러분이 당하는 모든 고난은 나중에 증거가 될 겁니다.
Magumu na mateso ambayo mkutana nayo kule mbele yote yatakuja kuwa shuhuda kwenu.
지금 있는 모든 일은 증거가 될 겁니다.
Mambo yote mkutana nayo sasa hivi yatakuja kuwa shuhuda kule mbele.
그러면 이걸 저희 벌벌 떠는 거예요.
Ndio maana hawa wakawa watetemeka hawa makabila 7.
이 세 가지입니다. 요단의 기적으로 기이한 일을 행할 거니까 하나님의 능력 체험해.
Vitu vitatu kwa muujiza wa Yordani mpate uzoefu wa uwezo wa Mungu.
모세와 함께 있었던 일을 알게 하려 했으니까 언약 확인해.
Kwa sababu alisema atajulisha mambo ambayo yalifanywa pamoja na Musa, hakikisheni hilo agano.
그냥 가지 말고 증거를 가지고 가라.
Alafu msiende tu kama teni shuhuda mwende nazo.
이래가지고 말이죠. 8절하고 13절에 보면 어떤 게 나옵니까?
Kwa hiyo mstari wa 8 na 13 kitu gani kinatokea hapa?
이 지금 요단이 갈라지는데 어떻게 갈라진다 이 말이에요.
Wakati mto Yordani unagawanyika, uligawanyikaje?
희한하게 갈라졌습니다.
Uligawanyika kiajabu.
하나님이 요단을 갈라놓고 들어가 이런 게 아닙니다.
Mungu hakutenganisha mto Yordani afu akawaambia ingieni, hakufanya hivyo.
어떻게 했습니까?
Aligawanyishaje? Alifanyaje?
두 번 얘기했어요.
Aliongea mara mbili.
제사장의 발이 물에 담기면 갈라지리라.
Miguu ya makuhani ikikanyaga ile maji utagawanyika mto huu.
다 갈라놓고 들어가. 누가 못 들어가겠어요?
Kama Mungu angegawanyisha, nani ambaye angeshindwa kuingia?
이 말이 무슨 말이죠?
Maana yake ni nini maneno haya?
하나님의 언약 확실히 믿고 가라.
Nendeni huku mmeamini agano kamilifu la Mungu.
발이 담길 때 물을 갈라질 것이다.
Wakati miguu yenu imekanyaga ile maji, maji yatagawanyika.
이유는요.
Sababu ni nini?
가나안 땅은 차지하는 것은 하나님의 절대 계획입니다.
Ninyi kuingia Kanaani na mapenzi kamilifu ya Mungu. Ndio maana
우리 앞에 방해거리가 있을 뿐입니다.
ni kwamba tu mbele yetu kuna vizingiti hivyo basi.
이 방해거리는 전부 증거가 될 겁니다.
Vizingiti vyote hivi vitakuja kuwa ushuhuda.
이걸 이번 주간에 잡아야 돼요.
Wiki hii kamateni kitu hichi.
그러면 어떤 결론이 나옵니까?
Basi tunapata hitimisho gani?
어려움에 도전해라.
Tia changamoto kwenye mambo magumu.
이 결론입니다.
Hili ndio hitimisho.
많은 사람들 어려움만 오면 피하려고 해요. 어려움에 도전해라.
Watu wengi magumu yakiwajia wanajaribu kuepuka. Tia changamoto kwenye magumu.
불가능에 도전해라.
Tia changamoto kwenye yasiyowezekanika.
하나님께는 불가능한 거 없습니다. 불가능에 도전해라.
Mbele za Mungu hakuna ambacho kiwezekanika. Tia changamoto kwenye visivyowezekanika.
문제, 갈등, 위기에 도전해라.
Tia changamoto kwenye matatizo, hatari na hata migogoro.
거기는요, 그냥이 아닌 300%의 언약 잡고 도전해라.
Hilo ndio hitimisho. Na usikamate tu agano, kamata agano la 300% alafu tia changamoto. Kwa nini?
왜냐? 너와 함께하게 되는 약속 100%.
Kwa sababu ahadi ya Mungu pamoja na wewe ni 100%. Ndio maana
광야길 가는 중에 모든 것을 해결할 것이라고 약속했습니다.
Mungu aliahidi atatatua mambo yote njiani kule jangwani.
100%입니다.
100%.
속지 말아요.
Usidanganyike.
그리고 가나안 땅 들어가서 세계복음화는 분명히 할 것을 약속했습니다.
Alafu Mungu aliahidi lazima atafanya uinjilishaji wa dunia mara baada ya kuingia Kanaani.
이 300%.
Hii 300%.
그리고 여러분이 여기서 이제 놓치면 안 돼요.
Ninyi msipoteze kitu hichi hapa.
내가 매번 간증했잖아요. 전도가 너무 어려운 거예요, 옛날에요.
Nimetoa shuhuda mara kadhaa. Mimi zamani uinjilisti wangu ulikuwa kitu kigumu sana.
저는 체질이 남의 집에도 잘 못 가는 체질이에요.
Mimi tabia yangu hata kwenda kwa nyumba za watu siwezi kwenda.
본래. 근데 내가 전도를 하러 간다? 저하고는 전혀 안 맞아요.
Lakini kwenda kufanya uinjilisti kwa watu ni kitu kimechi na mimi kabisa hichi kilikuwa.
저보고 누가 말했죠. 니 뭐 국회의원을 하든지 장관을 해라 이렇게 하면 뭐 굳이 못할 이유는 없지. 그렇잖아요.
Mtu fulani akiniambia niwe waziri au mbunge siwezi kushindwa kufanya hivyo.
그건 나보고 길에서 엿장사해라. 저는 못해.
Lakini akiniambia barabarani kule niuze pipi siwezi kazi hiyo.
그러면 죽었으면 죽었지 못해.
Ni bora nife, hata kufa siwezi kufanya kazi hiyo.
그래서
Ndio maana hiyo ni tabia yangu.
전도를 어떻게 합니까?
Uinjilisti mimi nawezaje kuufanya?
너무 어려운 거예요.
Kinakuwa kitu kigumu sana kwangu.
어느 날 결단 내렸어요.
Siku moja nikafanya maamuzi.
교회가 전도 못하고 다 죽어가고 있구나.
Kanisa linashindwa kufanya uinjilisti, watu wote wanakwenda wanakufa.
그러면 나도 그런 사람이 되면 되겠냐?
Basi kama nilivyo hata mimi nikiwa mtu wa aina hiyo itafaa.
도전인 겁니다.
Nikatia changamoto.
일단 전도에 대한 모든 책을 다 읽어요.
Jambo kwanza nikasoma vitabu vyote vinavyohusu uinjilisti nikasoma.
도움됐습니다.
Vilikuwa na msaada kwangu.
근데 답 안 나와.
Lakini havikuwa majibu kwangu.
말씀에서 나왔어요.
Nikapata majibu kwenye neno la Mungu tu.
난 깜짝 놀랐어요.
Nikashangazwa sana.
이거는 완전 성경 말씀 약도예요, 약도.
Neno la Mungu likawa ramani, ramani kabisa.
100% 준비해.
Maandalizi 100%.
그러고 뭐냐?
Mara baada hapo nini?
현장.
Shamba la Bwana.
매일 갔어요.
Nikaenda kila siku.
내가 맡은 파트에 매일.
Maana nilikuwa nimekabidhiwa nikafanya kila siku.
이게 뭐가 보이는 거예요.
Nikaanza kuona vitu fulani.
매일 가니까.
Nilipokwenda kanisani,
아, 앞으로는 이렇게 전도하면 되겠구나.
nikaona kumbe mbele nikifanya uinjilisti namna hii kumbe mambo yataenda.
저는 신학교를 졸업하기 전에 300%
Mimi kabla ya kuhitimu theolojia nilikuwa na maandalizi 300%.
갔는데 무조건 역사.
Nilivyokwenda kazi za Mungu zilitokea tu bila sababu.
놀랬어요.
Nilishangazwa.
내가 좀 이렇게 역사가 많이 날 줄 알았으면 많은 걸 준비하고 조심하고 이랬어야 되는데 그런 게 좀 내가 후회될 정도로 역사.
Kama ningejua kazi za Mungu zikitokea hivi ningejiandaa kwenye maeneo mengi na kuwa na umakini kwenye maeneo mengi, mambo mengi sana yakatokea, nikajuta.
도전해야 돼.
Lazima nitie changamoto.
나는 기도가 뭔지를 모르겠다.
Sikujua maombi ni kitu gani.
그래서 일단 또 뭐 할 게 뭐예요? 배울 데가 없잖아요. 일단 기도에 관한 책부터 읽었어요.
Ndio maana sikujua nifanye nini, niombe vipi, sina na mahali pa kujifunza, nikasoma vitabu vinavyohusu maombi.
저 다른 종교에서 뭐냐 그것까지 확인해 봤어요.
Hata vitabu vya dini zingine nikaweza kuhakiki.
근데 그게 다 위험한 거예요.
Lakini vyote vilikuwa ni hatari.
진짜 기도가 역시 말씀 속에 있더라고요.
Maombi ya kweli hata hayo nikagundua yapo kwenye Biblia.
저는 보좌와 하나님의 나라와 그 일을 발견했어요. 이게 기도예요.
Mimi nikagundua kitu cha Mungu, ufalme wake na mambo ya ufalme wake, na hayo ndio maombi nikagundua.
그렇죠? 그때부터 편안하게 내 건강 회복하기도 하면서 이 다른 시간 없으니까 내가 마음대로 할 수 있는 숨 쉬는 거니까 호흡하면서 기도.
Kuanzia wakati ule, kwa sababu sina jambo jingine la kufanya na naweza kupumua kama ninavyotaka, nikaanza kuomba kwa maombi ya deep breathing.
사실 제가 그 앞에 날 별 잠 못 자고 어제도 잠깐 저희가 잠자고는 1시, 1시 지금까지 안 잤어. 계속.
Kiukweli hata jana siku iliyopita sijaweza kulala tangu saa 7 usiku, nimekuwa nikiandika.
뭐 저는 괜찮다고 확신합니다.
Mimi na hakika sina shida, niko sawa.
몇십 년 그랬으니까요.
Kwa sababu nimefanya hivyo kwa miaka kadhaa sasa.
잠 오면 자고 안 오면 안 자는 거지.
Usingizi ukija nitalala, usipokuja silali.
그만큼 하나님요, 기도의 힘.
Kwa hiyo hicho Mungu anipa nguvu za kuomba.
그리고 우연히 어느 날 말이죠. 사람들이 아픈 사람이 너무 많다.
Sasa moja nikaona watu wanaoumwa ni wengi.
성경에 보니까 바울도 치유하며 전도를 했어요.
Angalia kwa Biblia, Paulo alifanya uinjilisti huku akileta uponyaji kwa watu.
또 예수님도 병자를 고치면서 치유하면서 전도했었단 말이에요.
Hata Yesu aliponya wagonjwa na kutibu magonjwa yao huku akifanya uinjilisti.
여기에 관심 가지기 시작해요.
Nikaanza kuwa na shauku kwenye hili eneo.
그래서 의사가 하는 치료 말고 근본적인 걸 치유하는 책들을 거의 다 읽어요.
Kusoma karibu vitabu vyote ambavyo vinahusu uponyaji wa kiasili na ule ambao madaktari wanaufanya.
역시 답은 성경에서 나와. 기도.
Hata huko nikagundua jibu lipo kwenye Biblia, maombi.
무슨 기도를 해야 되느냐?
Niombe maombi gani? Lakini basi
얼마나 많은 응답받는지 놀랄 정도입니다.
nipate majibu mengi namna gani katika kiwango cha kushangazwa.
날이 갈수록 말씀이 성취되고 전도운동이 일어나고 있습니다.
Kadiri siku zilivyokuwa neno la Mungu litimilika na harakati za uinjilisti zilitokea.
지금 우리 전체 우리 다락방 가족들과 우리 임마누엘 교회와 지금 홍콩에서 예배하는 걸 보고 있습니다. 지금.
Sasa hivi wanafamilia wetu wote, hata kanisa la Emmanuel wanaangalia ibada hii pamoja hapa Hong Kong.
이게 세계 선교입니다.
Huu ndio umisheni wa dunia.
그리고 지금 공동체 예배를 같이 드립니다.
Tunaabudu ibada hii pamoja wote.
불가능에 도전해라.
Tia changamoto kwenye visivyowezekanika. Si ndio?
그렇죠? 하나님께는 불가능이 없어요.
Kwa Mungu hakuna kisichowezekanika.
말을 맺겠습니다.
Ninaenda kumalizia.
요단이 갈라진 것은 우리가 볼 때 기적.
Kugawanyika kwa mto Yordani sisi tunavyotazama kwetu ni kama muujiza,
하나님이 보실 때는 기적 아니에요.
lakini mbele za Mungu sio muujiza huu. Si ndio?
그렇죠? 창조주 하나님께서 요단의 물살을 막았는데 불가능할 게 없어요.
Kwa Mungu ambaye ni muumbaji kuzuia ule mkondo wa maji usitembee, hakuna muujiza.
그렇죠? 하나님이 바람을 몰아뿌리면요, 그렇대요.
Mungu akipuliza upepo wake pale mambo yanakuwa hivyo.
딱 그 시간에 하나님께서 이스라엘 요단을 건너도록 하나님 만드신 거예요.
Kwenye muda Mungu anafanya wana wa Israeli waweze kuvuka mto Yordani.
2부 예배는 그걸 가지고 기념비를 세워라.
Ibada ya pili tutaangalia kwa kitu hichi kujenga na kuweka kumbukumbu.
오늘 여러분 종일 주일날을 놓치면 안 돼요.
Leo siku nzima msipoteze siku ya Jumapili.
말씀이 내게 각인돼야 되고요. 이 답을 찾아야 됩니다.
Lazima neno la Mungu lipate chapaji ndani yangu nipate majibu haya.
내가 지금 어디에 무엇을 도전해야 되느냐.
Mimi sasa hivi nipate changamoto kwa kitu gani?
그걸 가지고 하루 종일 주일날 기도하는 거예요.
Wapi? Siku nzima na wiki nzima niweze kuweka umakini.
그러면 다음 주일 되면 또 새 은혜란 말이죠. 이번 주일을 놓치지 말아요.
Wiki ijayo nitapata neema mpya, basi nisipoteze Jumapili na wiki hii.
오늘 종일 기도하시는 중에 치유되는 역사 일어나게 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Na bariki la Yesu Kristo katikati ya kuomba siku nzima muweze kupata uponyaji uliotuombe.
기도하겠습니다. 하나님께 감사와 영광을 돌립니다.
Mungu anakurudishia sifa na utukufu.
요단의 기적을 하나님의 능력으로 체험하게 하옵소서.
Ruhusu Mungu nipate uzoefu wa Yordani kama muujiza wako.
하나님이 함께하신 언약을 확인하게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu nihakiki agano lako ambalo uko pamoja nami kwalo.
오늘 증거를 가지고 가게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu leo niondoke na shuhuda.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
아멘.
Amina.